Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, viongozi wa Kenya Kwanza tayari wameingiza baridi baada ya kuweza kusikia tu kwamba Rigathi Gachagua anarejea hapa nchini Kenya, na ambapo viongozi kama kina Mheshimiwa Farouk Kibet na pia yule ambaye ni Oscar Sudi wameanza kuwa na wasiwasi. Wanajua vizuri kwamba iwapo Rigathi Gachagua ataweza kurejea hapa sasa ataweza kufuruga serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo viongozi hao wanaonekana kuendelea kumshambulia Riggy G wakisema kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Lakini Rigathi Gachagua alitangaza wazi kwamba siku ya Alhamisi ataweza kurejea hapa nchini Kenya ili kuweza kufanya campaign ya kuwasaidia viongozi wa chama cha DCP kuweza kuteuliwa kwenye nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa katika maeneo mbalimbali. Lakini akizungumza hii leo, yule ambaye ni Mheshimiwa Farouk Kibet ameweka wazi kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila, na kwa hivyo alienda kule US kuweza kuwadanganya wale ambao ni wakazi wa huko US, ama ameenda kuwadanganya wale ambao ni wazungu. Lakini sasa mambo yatakuwa magumu sana kwa sababu tayari Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba ataweza kurejea hapa nchini Kenya, na sasa huenda akafuruga tena serikali ya Rais William Ruto, ambapo inavyoonekana ni kwamba Ruto akisikia Rigathi Gachagua apati usingizi pale, jambo ambalo linaendelea kumaliza serikali ya Rais William Ruto. Haya yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuondoka nchini, siasa za upinzani zimeweza kurudi chini sana, na iwapo ataweza kurejea mambo yanaenda kubadilika. Hebu tuweze kumsikiza tu Farouk Kibet.
Amani ya nchi ni muhimu sana kuliko mtu binafsi. Nyinyi mumeona Kenya iko na amani kwa sababu yule mtapeli mkabila ameenda kutapeli wazungu. Sasa anahubiri ukabila huko, na tunamwambia Mungu azidi kumweka tu huko ili Wakenya waendelee na mambo yao ya biashara wakuje. Pasipo amani nyinyi mungekuwa hapa? Pasipo amani neno la Mungu litahubiriwa? Kwa hivyo tunashirikiana na nyinyi kukemea mambo maovu. Peace is a paramount and every of us need peace when peace is there. Walienda kutangatanga Amerika na tabia mbaya ya ukabila. Wakirudi hapa tuambie Kenya inataka amani. Kenya ilizoea amani wakati mlipeleka fitina yenu nchi yetu, nje ya nchi yetu ya Kenya. Tunajua mumeenda kuombaomba pesa kidogo, na hata najua hiyo pesa itawasaidia, ilikuwa ni ya lunch. Saa ingine naona mnapiga mapicha huko, hiyo ni.